Hiyo Fadlu Davids kuondoka Simba. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie tu wana Simba ukweli, kuondoka kwa Fadlu, Simba itafika nchi ya ahadi msimu huu kimataifa.
Sawa.
Lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kipindi hiki ambaye tutaanza ligi, tutaenda kwa kusuasua, lakini niwaambie wana Simba, hatutomaliza ligi tukiwa na Murtaza Mangungu. Tutamaliza ligi tukiwa na mwenyekiti mwingine 2026, 25.
Sawa, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kweli kweli. Tutarudi hapo tuje kuendelea hapo ambapo umeishia MNANDI. Moto umewaka hapa studio leo. Niliwaambia leo tutaenjoy, leo tutapata ladha mbili za Kariakoo, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Ile nyekundu leo ipo hapa ndani, lakini pia njano na kijani iko hapa ndani. Mtazamaji wa Kasaco Media, mimi nikukaribishe tu na kukukumbusha kuwa unayo nafasi ya kuzungumza nasi kupitia live chat ya YouTube hapa. Mimi nitapita na ujumbe wako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenye line ya simu ya 0763893445, 0763893445. Hiyo ni namba ambayo unaweza kutuma ujumbe mfupi, lakini pia kwenye kurasa zetu mama za Kasaco Media, Instagram, Facebook, Twitter, usisahau pia huko unaweza kututumia ujumbe na sisi tutaweza kupita nao. Nisome jumbe ambazo zimeshatumwa hapa studio, nakwambia kumenoga. Anasema wanasimba hakuna kurudi nyuma mpaka mwisho. Alikuwa anaelekea wapi huyu kwenye hakuna kurudi nyuma? Mbona kama kuna mtu anataka kutajwa hapa? Vipi ndugu yangu, umemuelewa?
Wanaelewa wakati wanaopitia.
Umemuelewa?
Nimemuelewa. Unajua hakuna kitu kinachoumiza, unapewa mzigo ambao huwezi kubeba. Ndio Simba.
Au ndo wale punda afe mzigo uende.
Yaani sasa hivi ni kudra za Mwenyezi Mungu zisaidie.
Dua ziwe nyingi.
Oh, dua ziwe nyingi. Ndio maana mimi nataka niwaambie
Jamani, watu wahudhurie sana ibada sasa hivi.
kama taifa sasa hivi limeamua kujitolea kuisaidia Simba. We ni nani?
I say limejitolea.
Kama taifa kuisaidia oh, hamja amani.
Kivipi? Hapo unamaanisha nini?
Kasaco Media, media kubwa na waandishi, wachambuzi kama nyie kuisaidia Simba au hamjajua hiyo kodi?
Media kubwa. Kwa hiyo sisi taifa tumejitolea kusaidia Simba. I say. I say, anasema anaitwa Salvatore Chisomeko, anasema Diaga mwambie huyo MNANDI huyo maneno yake awafikishie viongozi moja kwa moja. Umenisikia ndugu yangu?
Na maneno yanafika, mwambie yanafika haya.
Anasema zungumza na viongozi, kuna kitu kinamkereketa.
Maneno yanafika, asiwe na wasiwasi. Bodi imevunjwa kupitia sisi.
Bila shaka Salvatore.
Yeye akae akijua bodi yenyewe tulitoa sisi kwenye press yetu kwamba Mohamed Dewji avunje bodi yake. Amevunja bodi hajavunja? Amevunja. Kwa hiyo manake majibu yetu sisi yanafika.
Kwa hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua. Tulisema kwamba Simba wao walikuwa wanatumia KMC wakati wa ligi wakati inatoka. Wao uwanja wao KMC, Young Africans wanatumia wapi? Kwa Mkapa. Mimi pekee nilisimama kwenye kipaza. Nilizungumza kutokutumia KMC kwenye ligi ni sawa, lakini mechi za kimataifa tutakabidhiwa funguo na watani zetu. Hatutotoboa kwa Mkapa. Simba wamerudi kwa Mkapa hawajarudi? Kwa hiyo majibu yanafika.
Wamerudi. Sawa bwana Salvatore, nikutoe shaka, MNANDI yuko kwa ajili yenu nyinyi wanasimba. Amesema atasimama na nyinyi, atazungumza chochote kile ambacho anaona anaipigania klabu yake, ameivaa klabu yake, amekunywa maji ya bendera, si ndio? Sawa, tunaendelea pale ambapo tumeishia kwamba ulikuwa unazungumza kwamba msimu unaokuja tutakwenda bila msimu unaokuja yani tutaingia Januari bila mwenyekiti huyu ambaye yupo sasa. Mipango imekaaje kwa namna ambavyo umezungumza hapa? Umezungumza vizuri kwamba mambo ni mazuri yanayokwenda, kwamba sababu kubwa iliyomfanya Fadlu Davids aondoke, na umesema kwamba kuondoka kwa Fadlu Davids ni hatua nzuri ambayo Simba wanakwenda kuipata msimu huu ambao umeanza sasa, kwamba Fadlu ndo alikuwa kikwazo kikubwa cha matokeo au nini maana yako?
Umeuliza swali zuri na nadhani watu wako online wanafuatilia moja kwa moja ili waweze kunielewa, kwa sababu umenileta mimi ili wapate kitu cha mpira.
Kabisa. Kabisa.
Ukiwaleta watu wengine utapata propaganda, lakini mimi kwangu napata fact ya mpira moja kwa moja. Shida ya Fadlu Davids mpaka nimesema mimi nashukuru kuondoka kwake ni silaha njema na nuru njema kwetu, kwa sababu nilitoa mwongozo hapa kwamba yeye ndo kasajili pamoja na tajiri. Sawa? Ambaye tajiri katoa pesa, yeye ndo kamulika wachezaji moja kwa moja baada ya kamati ya usajili kufanya kazi. Sababu viongozi wa Simba wao wanapata hela kupitia usajili. Mchezaji wa milioni 5 wanakuambia wewe milioni, wewe unakula milioni 1. Milioni 4 wote wanakula wao.
Wow.
Sasa msimu huu dalali huo wamekosa Simba, kaletwa mmoja yeye kamkataa, manake kwamba angeendelea kubaki angekosa ushirikiano ndani ya viongozi hao ambaye wapo upande wa wanachama, sio upande wa Dewji. Dewji kashavunja bodi, kaweka watu wapya ambaye wanataka jambo jipya, wanataka Simba ikae njia kuu, lakini bado ukiezua paa moja kwenye nyumba, bado ezua na paa la pili, ukibaki mvua ikinyesha bado itaingia ndani pale pale tu. Kwa hiyo bado upande wetu. Kwa hiyo Fadlu Davids alitamkiwa maneno magumu baada ya dabi.
Sababu wengi wanasema kwamba ameondoka kwa sababu kule kuna pesa nyingi, na wengine wakisema kwamba labda usajili aliosajili kuna wachezaji wameenda Yanga. Wachezaji walioenda Young African wote bado ni underground. Leo unamuona Azizi Andambwile ni mchezaji ambaye hakutumika msimu uliopita, lakini leo ndo yeye amekuwa number 1 kwenye nafasi ya kiungo, na kati wamemchukua mchezaji ambaye alihitajika na Simba. Nadhani tunamjua Conte, lakini Conte sasa hivi anaanzia benchi. Kwa hiyo unaamini kwamba yule hakuwa chaguo la kwanza Simba, ila ni maneno ya watu kuhitaji kuendelea kuikandia klabu ya Simba kwa sababu hawaitakii mema, kwa sababu ndio klabu ambayo inafanya vizuri. Unajua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sidhani kama mti hauna matunda unapigwa mawe. Kwa hiyo wao wanapopiga mawe, wao wanaipiga mawe ili sio wanaendelea kutupush tuende kufanya vizuri. Unajua unaposemwa ndio unapoendelea kujua madhaifu yako na kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza tu wachambuzi. Waendelee kupiga mawe, lakini sio wanatupush kufanya vizuri. Lakini kusema kwamba labda tajiri wachezaji nani Fadlu wachezaji waliotaka hawajawapata sio kweli. Wachezaji wote kasajili mwenyewe. Lakini shida kubwa amekosa ushirikiano na viongozi upande wa wanachama ambaye wao walikosa dili la kupiga hela msimu huu, na ndio sababu Fadlu Davids kufufua sasa zile ofa zake, kwa sababu Fadlu alihitajika kabla msimu haujaisha. Kama unakumbuka alikuwa na ofa mbili South Africa, lakini pia alikuwa na ofa hapo Morocco, lakini kuna nchi nyingine pia alikuwa na ofa, alikuwa anahitajika huduma yake, lakini mwenyewe alisema kwamba nitabaki Simba, bado nina malengo makubwa na klabu hii, na ndio maana akapewa jukumu la kusajili moja kwa moja na tajiri, ili inawezekana msimu huu alitufikisha finali shirikisho, msimu unaofuata tuko Champions League ambayo tuna kiuno yako, na ndio kwenye maisha yetu tunaisha robo finali, tunaweza tukafika semi final ama pia nako tukafika finali. Hilo ndio ilikuwa malengo yetu makubwa, lakini viongozi wameshindwa kumpa ushirikiano, akaona mapema bora nirudi kwenye kuchukua pesa kule na kulinda CV yangu ambaye nimeipata Simba ya kuwa kocha mkuu. Kwa mara ya kwanza nimekuwa kocha mkuu nikiwa Simba na nimepeleka Simba finali. Hapa hapa ngoja nitoke nilinde CV yangu. Mimi nampongeza, ndio maana nimwambia Simba hiyo ni ishara njema. Angebaki huyo tungepigwa mechi nyingi na kwenye mataifa tusingetoboa hata makundi. Lakini kuna watu wanamkosoa huyu Morocco, kama kila mtu anajifanya mchambuzi kwamba Morocco.